Ni katika kisomo maalum cha hitima na dua ya kuwaombea wale wote waliotangulia mbele ya haki ambao walikuwa wanaishi katika shehia Chuini, jimbo la Mfenesini, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Wananchi wa shehia Chuini wameombea hitima na dua wazazi waliofariki na kuwaacha watoto yatima katika shehia Chuini. Akizungumza mara baada ya dua na futari iliyoandaliwa na sheha wa shehia Chuini kwa watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Muhammad Mahmud anasema kitendo anachoendelea kukifanya sheha wa shehia Chuini ni jambo la kuigwa na hatua anayoendelea kuifanya kwa kuwafutarisha yatima.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na uzima na kutuwezesha jioni ya leo kukutana na kufutari pamoja mahali hapa, jambo ambalo kwa kweli limetuwezesha kufungua funga zetu vizuri kwa wale tuliofunga, na ninaamini hata kwa wale wasiofunga basi nao wamepata chakula katika hali nzuri. Lakini pili, nishukuru sana uongozi wa shehia kwa kuendelea kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Shughuli hii ni shughuli ambayo tumeizoea kidogo, si ya sasa, ni ya miaka mingi, ambayo malengo yake yameelezwa kwa ufasaha na wahusika kwamba ni kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka shehia hii, hasa kwa watoto mayatima na wale wenye uhitaji, kuweza nao kujumuishwa pamoja na kushiriki iftari kama ambavyo imetokea. Jambo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo lingepaswa kuigwa na kupigiwa mfano, kwa sababu tunapowalisha mayatima na watu wenye uhitaji, maana yake tunajali kwamba wamepoteza familia zao, lakini pamoja na kupoteza kwao familia, bado wapo wazazi ambao wanaendelea kuwahudumia kama hawajapoteza familia. Na hili ni jambo zuri, na ndio maana katika utaratibu wa misaada Kiislamu, tukiacha wale mafakiri na maskini, basi tunakuta mayatima. Lengo ni kuona kwamba watoto hawa mayatima nao wanakuwa sehemu ya familia zetu, na Mwenyezi Mungu ameweka fadhila nyingi kwa wale wote ambao wataweza kuwahudumia mayatima. Kwa hiyo inshallah, na uongozi wa shehia hii ambao umeandaa hafla hii, Mwenyezi Mungu atawapa baraka na atajalia neema na atawalipa fadhila kwa hii iftari tuliowafutarisha watoto wetu hapa.
Akizungumzia kuhusiana na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ayubu anawataka Waislamu wote kujitayarisha kutoa zakatul fitri kwa wale ambao hawana uwezo, pamoja na kutoa wito kwa walezi na wazazi na kuwa waangalifu katika kipindi cha sikukuu kama hapa anavyosema.
Tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Tunakokwenda kwenye Eid al-Fitri, kwanza tunao wajibu baada ya kumaliza hili tuende tukatoe zakatul fitri. Na wakati wa kutoa zakatul fitri, basi pia tuende tukawakumbuke watoto hawa mayatima kwa wale ambao wana uwezo. Lakini kando na hilo, zakatul fitri inafuatana na sikukuu yenyewe, na sikukuu hii imeambatana na sherehe mbalimbali. Wito wangu kwa wazazi na walezi, tuwatunze watoto hawa nyakati za kipindi cha sikukuu, kwani sasa hivi ndani ya nchi yetu ipo changamoto ya wimbi la mmomonyoko wa maadili ambao unapelekea athari ya udhalilishaji kwa watoto na wanawake. Kwa hiyo nitoe wito kwamba watoto watakapokuwa wanakwenda kwenye sikukuu mbalimbali wakati huo, lakini hata katika wakati wa sasa, tuzingatie suala la kuhakikisha kwamba wapo salama muda wote, ili waepukane na udhalilishaji ambao umekumba taifa letu. Ndugu zangu, mbali na haya, nimeambiwa pia jambo la pili nitoe misahafu, ikiwa ni sehemu ya utaratibu uliopangwa katika sheria hii. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza sana kwa hilo, kwa kuweza kutoa misahafu ikiwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wanasema hakuna sadaka bora kuliko sadaka ya kutoa msahafu.
Hakuna fedha ambazo utatoa zitakazoweza kuakisi thamani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba misahafu hii itakwenda kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa madrasa zilizokusudiwa na watoto waliokusudiwa.
Akimkaribisha mgeni rasmi ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi Kichama Mohamed Rajab Sud akawa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Sheha wetu wa Shehia, tunakushukuru sana kwa leo kutukusanya hapa katika dhifa hii ya kuwaona vijana wetu yatima. Lakini pia tukushukuru kwa kutualika na tumeitika. Lakini pia niwashukuru walioalikwa nao wameitika, kwa sababu kuitika kwao ndo kufanikisha kwa hii shughuli. Kwa hiyo na nyinyi nakushukuruni sana kwa kuhudhuria kwenu na kuitendea haki futari tulioandaliwa. Mtu yote anayeandaa jambo hupenda sana aone kimebakia japo kidogo kuliko kwisha kabisa kwenye sahani, kwa sababu anakuwa na wasiwasi, watu wangu hawakushiba. Lakini alhamdulillah tumetenda haki na tumembakishia kidogo kwenye sahani, imani yetu kwamba ameridhika kwamba tumeshiba na chengine tumebakisha. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Naye sheha wa shehia Chuini Mohamed Sheha Kheri anaelezea sababu ya kuwafutarisha watoto yatima katika shehia yake.
Haya yamefanyika sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, nadhani si mgeni katika Shehia ya Chuini, ni mwenyeji katika makutano kama haya ya kuweza kukaa na ndugu zetu, wenetu, Waislamu wenzetu, kukaa nao kwa pamoja ili kuweza kula nao. Na watoto hawa wengi wao au takribani wote ni mayatima. Watoto takribani 140, lakini pamoja na walimu wao wa madrasa, pamoja na baadhi ya wazazi, tukiwemo sisi viongozi wa shehia na wasaidizi wangu na washauri. Takribani ghafla hii ya leo imetujumuisha takriban watu 270.
Akitoa neno la shukurani kwa wale wote ambao wamehudhuria katika futari hiyo, mratibu wa habu ya Chuini ambapo ndipo ilipofanyika hafla hiyo, Jamhuri Muhidini Dadi akawa na haya ya kusema.
Shehia ya Chuini zaidi ya mara ngapi sasa ina muendelezo wa kuwasaidia watoto hao na kukaa nao pamoja na kuweza kufanya iftari ya pamoja ili kujenga mapenzi, mahaba na ukaribu baina yao wao na viongozi wao katika shehia yao. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa zaidi ya mara moja sasa kushirikiana na sisi katika jambo hili la kuja kuwa pamoja na vijana wetu hawa katika shughuli yetu hii ya iftari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na ujumbe uliokuja nao, pamoja na waheshimiwa wengine mbalimbali, tunakushukuruni sana kwa kuacha nyinyi shughuli zenu nyingi, kwa kuacha iftari zenu zilizokuwa pengine ni bora zaidi, na mkaona ipo haja ya kuja kushirikiana na sisi katika endelezo la hawa watoto ili kuwapa faraja na kujisikia na wao kama kwamba hawajaondokewa na wazazi wao, bali wako pamoja kutokana na hali ambayo wanajisikia hivi sasa kuwa nayo, kwa vile wewe pamoja na uongozi wako mupo bega kwa bega na watoto hawa katika kuendeleza jambo hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa jambo hilo na kwa kuacha shughuli zako nyingi, na wewe tunasema kwamba Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kulithamini jambo hili. Na kwa mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishie harakati zako za kiibada na iwe ni sababu ya kupa mwendelezo uliokuwa nzuri na kukupa pepo yake tukufu ya Firdaus.
Hitima na dua hiyo ya kuwafutarisha watoto yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu imekuwa ni kawaida ya sheha wa Chuini kuifanya kila mwaka inapofika mwezi 21 wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa KHD TV, usiwache kutufuatilia katika chaneli yetu pamoja na kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Chuini ilipofanyika hafla ya kuwafutarisha watoto yatima, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.